Na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Leo tunao ujuzi Unguja.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibuni tena wana CCM na Wazanzibari kwa jumla katika hichi kipindi chenu mnachokipenda cha kutoka hapa afisi kuu ya CCM Kisiwandui, kipindi ambacho huwa kinakuletea mambo mbalimbali yanayotokea ndani ya Zanzibar na yale ambayo yatakunufaisha mbele ya safari tunakokwenda. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa kura maoni mwezi wa April tarehe 30, lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa Oktoba. Vipindi mlivyokuwa mkiviangalia vilikuwa vinazungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunazungumzia zaidi kule kisiwani Pemba, ambapo tulikuwa tumekuonyesheni yale ambayo yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani yake ambayo walitangaza pale walipoomba ridhaa kwa wananchi wa Zanzibar katika kuendesha serikali, na hatimaye wakashinda na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kiwango ambacho mmekuwa mkikisikiliza kila siku. Leo namalizia na ilani, lakini siko kisiwani Pemba. Niko katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Na naizungumzia ilani kwa sababu kuna wakati fulani tulisema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi huwa inatekelezwa na wote, awe Chadema, awe Kafu, awe NCCR Mageuzi, awe nani, lakini kama yupo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena Zanzibar, basi anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kufika pale tunapotaka kuwaletea watu maendeleo. Watu wengine wakawa hawakunifahamu na wengine wakasema hawatekelezi watu wengine ilani ya Chama cha Mapinduzi isipokuwa wanajifanyia. Si kweli. CCM ndio chama kinachoongoza serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kweli Dr. Ali Mohamed Shein aliposema kwamba wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hakukosea. Sasa kwa sababu nataka nikupelekeni mbali kidogo, hebu basi mimi nisiseme mengi, maana mwenyewe Dr. Ali Mohamed Shein huyo hapa amelisema hili, na wakati akilisema hili alikuwa na maana maalum. Tumsikilize mwenyewe anasema nini.
Sote tunatekeleza maazimio na maelekezo ya serikali yetu, na kwa sababu chama cha CCM ndio kilichoshinda uchaguzi mwaka 2010, sote tunatekeleza ilani ya CCM. Mimi naitekeleza, Maalim Seif anaitekeleza, mawaziri wa CUF wanatekeleza, mawaziri wa CCM wanatekeleza, na wale wote wa serikalini, makatibu wakuu, wakurugenzi na wote wanatekeleza ilani ya CCM.
Ameyasema hayo si kwamba alikuwa anabahatisha, hapana, alikuwa amesema kwa udhati na kwa ukweli yale ambayo yanafanyika. Sasa ili kuthibitisha hayo ambayo Dr. Ali Mohamed Shein ameyasema, mimi nataka kupelekeni pahali kidogo mthibitishe kwamba kweli ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na yoyote aliokuwa serikalini. Kuna kipindi tulifungua barabara ya Umbuji. Wale watu waliokuwa wamekwenda pale waliona hali halisi ilivyo. Barabara ya Umbuji imejengwa kwa wananchi wenyewe kujitolea katika baadhi ya mambo, na wananchi hao walijitolea ili kuondosha matatizo katika maeneo yao, lakini walikuwa wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuondoshea matatizo usafiri wananchi wa sehemu inayohusika. Kulitokea nini kule Umbuji? Na kwa nini tunasema kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na yoyote waliokuwa serikalini? Hebu tuangalie Umbuji kulikuwaje.
Jambo moja ambalo nilitaka kusema, nilishasema hapa, lakini naomba likulisisitiza kwamba watu wa kijiji cha Umbuji, ile shida ya barabara, walipotaka kujengewa barabara, na mnaona hali ya kipando hicho. Kwa hivyo hapo kulikuwa mwingine mna miti mikubwa kama hiyo, hawakudai hata senti 5. Mheshimiwa Rais, wamesema sisi haja yetu barabara, mazao tutapanda pengine, na kwa hatima ya maisha ya watoto wetu, basi sisi hatutaki malipo. Sasa huu ni mfano mkubwa sana wa kuigwa na wa kupongezwa.
Kwa hivyo mara nyingine wananchi lazima wajue kwamba inapojengwa barabara hakuna haja ya kudai fidia, kwa sababu ile barabara ni yenu nyie. Hivi sasa mna mahali watendaji wangu wananiambia mtu anadai mara mbili, mie kibanda changu kimeingia ufa. Bwana, hii barabara sie tutakuwa hatupo, tuko huko, itawafaa watoto wako. Kwa hivyo ni kweli ulipe fidia, lakini fidia ujue kwamba linalokuja ni letu sote. Kwa hivyo ni suala kubwa sana Mheshimiwa Rais la kuigwa kwa kijiji cha Umbuji kuweza kukubali kusema kateni hiyo miti, si haja yetu barabara. Nawapongeza sana washipa kwa hilo.
Leo vijana wetu wa UB wanajenga barabara kama mgongo wa ngisi laini. Ndio hii ya Umbuji vile vile ni kiwango kizuri na ni kiwango cha hali ya juu. Ingejengwa hii na mkandarasi, kilomita moja ingejengwa si chini ya bilioni 1 na milioni 100, si chini ya bilioni 1 milioni 100. Kwa hivyo hizo kilomita 5.1 zingechukua bilioni 5.1, lakini sisi tumejenga wenyewe kwa uwezo wetu na utaalamu wetu kwa milioni 840,563,000 tu. Ni barabara imejengwa kwa kiwango rahisi sana. Kwa nini? Kwanza tumejenga wenyewe, mafundi wetu wenyewe, wananchi imejitolea, msilipwe fidia, meridhika wenyewe, yote hivyo. Lakini rasilimali na nyenzo za kujengea zimepatikana humu vijijini, kifusi, mawe, changarawe. Kwa hivyo ujenzi ulikuwa rahisi, lakini ujenzi huu tungesema tujengewe, basi ungekuwa zaidi ya mara tatu. Tuna uwezo wenyewe kujenga barabara. Tumejenga barabara wenyewe Unguja kadhaa, tumejenga barabara zetu wenyewe Pemba, hasa za mkoa wa Kusini zote, tena kwa lami baridi, ujenzi wa kisasa. Wametoka watu Ghana, Sierra Leone, Kenya, Uganda kwenda Pemba kuona taaluma iliyotumika Zanzibar ya ujenzi wa lami baridi. Hata wenzetu wa bara wameenda kujifunza Pemba vile vile. Kwa tumefanya mambo makubwa katika kujiandaa katika sekta hii ya miundombinu ya ujenzi wa barabara. Tuna uwezo mkubwa sasa Zanzibar. Na hivi nilivyosema, moja katika barabara kubwa za Pemba zenye urefu wa kilomita 35 kutoka Ole hadi Chake Chake, kupitia Chake Chake kwenda Kengeja, tunaijenga wenyewe kwa utaalamu huu tuliojenga hapa Umbuji. Kwa hivyo msihisi kwamba Umbuji tumetumia taaluma yetu wenyewe, pale pengine tunapeleka mkandarasi pale ambapo tunapata kufadhiliwa na wafadhili au kukopeshwa pesa za kujenga barabara.
Hiyo ndio Umbuji, na huyo ndio waziri wa mawasiliano, lakini pia na huyo ndio Dr. Ali Mohamed Shein mwenyewe. Sasa kama bado hujakubali kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na yoyote na kila mtu anatakiwa aitekeleze, hiyo ndio hali halisi. Lakini hatukuishia hapo. Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM walikuwa na wanaendelea kujenga barabara ya Matemwe. Watu wameshirikiana katika kutaka kuijenga barabara Matemwe, ambayo kila mtu anatakiwa aondoshwe shida ya usafiri katika maeneo yale. Watu walikwenda Matemwe, walioona Matemwe waliokuwa pale walifaidika. Lakini wewe unaangalia, nathibitisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa na wote. Hebu tutizame mawaziri basi wanasemaje na wanawaambia nini wananchi wa Matemwe, wakitoa mfano wa kule Umbuji walikokuwako. Mimi sisemi mengi, mawaziri wenyewe wanasema.
Mr. Brian kaniambia hapa Oktoba wanamaliza hii kazi.
Okay.
Mpaka huko wanamaliza. Sasa wao wanamaliza huko Oktoba, sisi tutaanza kule nyuma kwanza kutia lami. Ambapo yani wao wanamaliza, sisi tunakuja zetu na lami.
Isije kafukuliwa na mvua, maana ikaja mvua itaja watoa mafusi
Chafufuka tena. Sasa maswali mengi yalikuwa barabara. Leo tunajenga, huyu kaibuka na tofali, huyu kaibuka na mgomba.
maneno
Sasa mambo ya Kiswahili kwa kweli. Kwa hivyo na Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, hebu wape na Matemwe. Umbuji imejengwa barabara pale ilipokuwa inapita kuna mwembe, kuna mchungwa, kuna mshelisheli, kuna mzambarau. Akasema sisi tunataka barabara, msitupe hata pesa moja. Sasa sisi tunaletewa barabara tunadai. It's not fair.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri bwana.
It's not fair.
Na mfano kila mahali nautoa.
Sasa
Kila unadai nyumba iko kule, unaniambia imetikisika, aka barabara na mimi naitikisa kwa ajili yako. Hawakutaka kitu bwana.
hakutaka kitu.
Is the best example. Sie tunataka barabara na sasa laini kama mgongo wa ngisi.
Hebu wapelekeni wakaone kule nini Mkumbuji wakatizama. Single center wakudai. Huku watu wanataka, huyu anataka jiwe.
Ni very thick.
Hebu tuipate barabara tulioitaka kwanza.
Tunasemewa tu,
Wasemeni mashehe wako hapo wengine.
wanatusemea tu hao watu,
Wanatusemea eh? Basi nyie ndio viongozi wa huku.
sio halali,
Nyote wabunge, wawakilishi, mashehe, madiwani, iwe kauli hiyo kwa wananchi wetu.
na wanatusemea tu hao.
Na mkitaka sisi tuje tuseme tutakuja. Lakini nyie mpo, kwani tuseme sisi?
Tunasema sisi.
Semeni nyie bwana.
Hiyo ndiyo hali halisi ilivyokuwa, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kila mtu ambaye yumo ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Sasa barabara hizi mbili zimetoa mfano mkubwa sana, na barabara hizi mbili zimeonyesha ule ushirikiano na kweli kwamba yote yanatekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine katika utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya vikao mbalimbali, Dr. Ali Mohamed Shein siku moja alisema kwamba ndani ya mikutano yao basi wanakunywa chai, wanakula chakula cha mchana pamoja, wanazungumza. Huo ndio ukweli ulivyo, hili tumeshalisema. Lakini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hutolewa maagizo. Tena maagizo yenyewe hutolewa kwa kila waziri ambaye anahusika na sekta fulani. Kuna watu wanazungumzia hapa sekta za kilimo, uvuvi, habari na utamaduni na mengine. Wanazungumzia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wote wanatekeleza maagizo yanayotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kweli hili? Hebu tusikilize waziri anasemaje katika utekelezaji wa maagizo, na ni maagizo gani ambayo yametekelezwa?
Agizo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba idara ya mipango inafanya utafiti. Utafiti mmoja juu ya ufikiaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu umefanyika na taarifa za utafiti huo zimetumika katika kuandaa sera ya maendeleo ya watu wenye ulemavu. Agizo la pili ni kutayarisha mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais, mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi umetayarishwa kwa kuwashirikisha wadau wote husika na umejadiliwa na kupitishwa katika vikao vinavyohusika. Agizo la tatu ni kuandaa mpango kamili wa utekelezaji, yani Detailed Action Plan, kwa ajili ya mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi pamoja na gharama za kutekeleza mpango huo. Mpango huo unategemewa kutayarishwa katika kipindi cha utekelezaji cha robo ya nne, yani April hadi June 2014. Agizo la nne ni kuanzishwa mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya kuhamasisha fedha za kutekeleza mkakati kupitia mpango wa utekelezaji pamoja na shughuli nyingine za kimazingira. Hatua za kutayarisha mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi zimeshaanza kwa kukusanya maoni ya wadau mbalimbali Unguja na Pemba. Hatua za kutayarisha rasimu ya sheria ya mfuko huo zinategemewa kuanza muhula wa nne, yanafanywa kwa mashirikiano na Wizara ya Fedha. Agizo la tano ni kuendelea na uhamasishaji wa jamii na wadau wengine juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vipindi vya redio na television vimeandaliwa kwa ajili ya kuelimisha jamii masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wilaya, maafisa tawala wa mikoa na wilaya zote za Unguja na Pemba, madiwani na masheha wa maeneo ya KOFMA wameelimishwa juu ya mabadiliko ya tabia nchi na Mkuhumi. Rasimu ya mkakati wa mawasiliano juu ya mabadiliko ya tabia nchi imeandaliwa na ipo katika hatua za kupitiwa na wadau kwa ajili ya kutoa maoni. Agizo la sita ni kutangaza mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi ndani na nje ya nchi na hasa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa nchi za visiwa utakaofanyika Samoa mwaka huu wa 2014. Hatua zinaendelea kuchukuliwa. Kwa kuanzia, ujumbe wa maafisa watatu wanashiriki mkutano wa 8 wa mipango ya kijamii ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, Community Based Adaptation, huko Nepal. Kupitia mkutano huo wataweza kuutangaza mkakati wa mabadiliko wa tabia nchi. Agizo la saba, kuhakikisha kuwa mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi unafuata mpango wa kitaifa wa Vision 2020.
Muda wa dira ya mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi umerekebishwa kwa kufuata dira 2020. Agizo la nane ni kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum kwa ajili ya kutayarisha mkakati wa taifa wa usimamizi wa taka utakaosaidia usafi wa miji. Mkutano wa watendaji wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais na wakuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum umefanyika. Kikosi kazi cha kuandaa rasimu ya mkakati kimeundwa na rasimu ya awali ya mkakati imetayarishwa ambayo itapelekwa kwa wadau ili kupata maoni yao. Agizo la tisa ni kuongeza mgao kwa ajili ya idara ya watu wenye ulemavu. Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais imelifanyia kazi kwa kutoa kipaumbele cha mgao kwa idara ya watu wenye ulemavu. Aidha, ofisi inapopata fedha kwa kila mwezi, watendaji wakuu hukaa na wakuu wa idara chini ya katibu mkuu na kupitia mpango kazi na vipaumbele vya kila idara. Agizo la 10 ni kuandaa sheria kuhusu usimamizi wa mfuko wa watu wenye ulemavu pamoja na suala zima la utoaji wa ruzuku wa watu wenye ulemavu. Ruzuku kwa jumuiya za watu wenye ulemavu zinatolewa kwa kupitia jumuiya zao. Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais kwa kushirikiana na Tume ya Kurekebisha Sheria itafanya mapitio ya sheria ya watu wenye ulemavu baada ya kukamilika kwa sera.
Kama bado hujafahamu, basi nitakushangaa sana. Tunachokisema, tunatekeleza kwa pamoja ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatekeleza kwa pamoja yale ambayo tunataka tuwaletee wananchi maendeleo Unguja na Pemba. Na tunatekeleza pamoja ili kuona wananchi wetu tunaondoshia shida pale ambapo wanapata shida, ikiwa usafiri, ikiwa mambo ya bahari, ikiwa mambo mengine. Lakini tunatekeleza kwa pamoja ili kuwapa nafasi wananchi wetu waweze kujiringia katika nchi yao. Hiyo ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi jinsi ilivyotekelezwa. Juzi tulikuwa tumesema na mkuu wa mkoa wa Kusini mlikuwa mmemsikia anasema imefika 80% au zaidi, lakini anamsubiri mwenyewe Dr. Ali Mohamed Shein siku moja atakuja kusema ni kiasi gani Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika hilo, kwa sababu leo tumekugusieni hapa swala zima la barabara Umbuji na Matemwe, Dr. Ali Mohamed Shein hakusita kuwasifu vijana wetu wa UUB. UUB wamefanya kazi kubwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli wameokoa pesa kadhaa wa kadhaa, pesa nyingi sana wameokoa vijana hawa, na wao bado walikuwa wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi sisemi mengi, kuna ukweli wa hili, Dr. Ali Mohamed Shein mwenyewe anathibitisha.
Kwa hivyo jukumu letu sisi ilikuwa tujenge barabara, lakini tuliahidi vile vile, mimi niliahidi katika kampeni, na ahadi yangu ilikuwa ndani ya ahadi ya ilani ya chama changu nilipogombea uchaguzi, na ilikuwa lazima niitekeleze. Leo tumeshuhudia sote wizara hii chini ya uongozi wa wizara Mheshimiwa Juma Duni Haji, chini ya katibu mkuu Dr. Juma Malik Akili, UUB, mkurugenzi wa idara ya barabara ndugu Ali Tahir na wengine wote wamefanya kazi kubwa sana kukamilisha barabara hii, na leo tumeizindua kwenye sherehe za Mapinduzi. Hongereni sana. Wamesema wenyewe kwenye risala, kweli nilikuwa nawaita, haipiti muda nawaita, mwisho juzi hata wiki moja ifike nimewaita tena vile vile. Nataka nipate taarifa ya barabara zinavyoendelea, barabara zinavyojengwa, sio wao tu, wengine wote tunaitana pale Ikulu, tunaulizana, tunahimizana, tunakumbushana. Tuna jukumu la kutumikia wananchi, tusingoje wananchi waje watuulize. Ndio hoja hapa ya serikali iliyopo. Ndio maana tunahimizana, ndio maana tuna vikao hivyo mnavisikia, tumepewa jina huko Kibango Kitita, ndio hayo hayo majina yenyewe. Madhumuni yake ni kuhimizana kazi ziende vizuri, tuweze kusimamia kazi zetu, tusingoje kuulizwa, tuwajibike kwa wananchi. Maana serikali hii mmeichagua nyinyi, rais anawajibika kwenu wananchi, na serikali nzima inawajibika kwenu wananchi. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi ya kufanya mambo yetu haya kwa wakati bila ya kuulizwa. Sasa Zanzibar tuna mtandao mkubwa sana wa barabara. Kiwango cha urefu wa barabara zetu kimeongezeka zaidi ya mara 5 kuliko kile ambacho kabla ya mapinduzi. Uzuri wa barabara umezidi, hakuna pahala hata pamoja, kwa maana vijiji vikuu Unguja Hakufikiki, hakuna barabara ya kisasa yenye lami. Yote za kaskazini Pemba, kusini Pemba, kaskazini Unguja, kusini Unguja, kote ni vijiji viliko ndani kidogo, kwa maana njia zile za ndani ndio bado tuna kazi ya kuhimili kuzijenga, lakini kwa maana ya kuingia katika barabara kuu kwenda katika vijiji vikuu, kazi hii tumeifanya vizuri sana. Ziko sehemu chache zilizosalia kama hiyo barabara kutoka Dole kupita Kizimbani hadi Kiboje na nyingine nyingi na hizo kutoka pale Donge Mtambile kwenda Mwanda na nyingine za kaskazini kutoka Mkwajuni kwenda Kijini, tunazijua wenyewe, tunashughulikia katika kuzijenga barabara zote hizo zilizosalia za Unguja na Pemba. Lakini kwa ujumla hali yetu ya barabara imeimarika sana kuliko kabla ya mapinduzi. Lakini nataka nieleze jambo jingine ili wananchi muelewe kwa nini tulichelewa kujenga. Je, tulitaka tuchelewe? Hapana, hatukutaka tuchelewe. Tulitaka halan tulipoingia serikalini mwaka 2010 pale mwezi wa 11 tuanze kujenga barabara, wala hatukushindwa kwa sababu ya fedha za kujenga. Hapana, tumeshindwa kwa jambo jingine. Kikubwa ambacho kimetutanza sana na bado kinatutanza ni zana za kisasa za kujengea barabara. Kwa Unguja tuna seti moja, yani tuna vifaa vya aina moja basi, ndio hivyo hivyo tulikuwa navyo. Tulibidi tusimamishe kazi kujenga barabara ya Amani kwenda Mtoni, tukaleta sasa tujenge njia nne Umbuji. Tulipovileta huku barabara ya Mtoni ikasimama. Tulipomaliza huku tukapeleka sasa kumalizia Mtoni, na jana makamu wa pili wa rais kaizindua barabara ya Amani Mtoni. Ndio tatizo letu hilo. Vifaa vyetu vile haviendi na wakati, na vifaa hivi kuviagiza gharama kubwa, lazima uvunje baadhi ya mambo uagize vifaa hivi. Na Pemba hivyo hivyo tuna seti moja, hatuwezi kufanya ujenzi sehemu mbili tofauti. Ama matengenezo madogo madogo tunaweza, lakini kwa matengenezo makubwa na ujenzi wa barabara yenyewe hatuwezi, lazima tupate set mbili. Sasa tukipata mbili, saa hizi Umuji historia, zamani tungemaliza, lakini tusimame kazi pengine tupeleke pahala pengine. Hilo ndilo jambo ambalo limetuchelewesha. Ilikuwa lazima tumalize barabara ya Amani ili nayo iwe ni historia, maana tumeanza zamani nayo vile vile. Kasi yetu ikawa nayo ndogo, kwa sababu wananchi walibidi walipe fidia pale Amani, kutoka Amani hadi Mtoni, nyumba nyingi zile. Lakini namna ya gharama zenyewe nazo zikibadilika sana katika kununua vifaa, lami na vitu vingine. Kwa hivyo kuja kumaliza, kuja kuanza kujenga barabara ya Umbuji tulilazimika tuchelewe. Sababu yetu kubwa ndio hiyo. Si tatizo la lami, pesa za lami tunazo. Hata lami kujenga Unguja nzima pesa zake tunazo. Mpaka mwaka jana tulikuwa tuna kama bilioni 5 na tunazo za kununua lami sisi. Lakini ukishanunua lami kwenye mapipa unaiweka, sio ya kuganda tena, inakuwa jiwe. Maana huwezi kujenga kwa kasi kwa lami nyingi ulionunua. Hilo ndio tatizo kubwa la serikali, lilikuwepo na lipo, lakini tumeanza kulifanyia kazi, tumeanza kuchukua hatua kununua vifaa vipya japo vichache. Tuanze kwanza kuwa na seti ya pili ili ujenzi wetu ufanyike kwa kasi sana.
Hakuna kilichofichwa, hakuna kilichojificha. Sasa wazee wa zamani wanasema wale ambao hawana masikio basi wataona, na wale waliokuwa hawana macho watasikia. Huo ndio kweli wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo nimekwambieni kwamba nakuleteni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini katika mjumuisho yake nikiachilia mbali vipindi vile vya kule kisiwani Pemba. Nini kitakuja wiki ijayo? Tumeingia katika mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ni mwezi ambao tarehe 30 tunakwenda kupiga kura za maoni kuhusu katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo sasa wiki ijayo tunaanza na mikakati ya kuelezea kuhusu katiba inayopendekezwa, jinsi wananchi walivyoipokea, nini kinatakiwa kifanywe. Na msisahau, siku zote tunasema Kwa CCM tunapoingia katika uchaguzi, Chama cha Mapinduzi lazima kishinde. Tunakwenda katika uchaguzi wa kura za maoni kuithibitisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania, kwa faida ya Wazanzibari na wale waliokuwa wameisoma katiba ile weshajua kwamba katiba hii ina manufaa makubwa sana kwa Wazanzibari, iwe unaishi bara, iwe unaishi Zanzibar. Kilichobakia tena chengine, kila mtu ana lake, lakini tutaielezea katika mwezi huu wa 4 kuanzia kipindi kinachokuja mpaka tarehe 30 tunapokwenda kupiga kura. Ninachokutaka wewe basi Mzanzibari, ninachokutaka wewe mwana CCM, jiandae, isome katiba inayopendekezwa, uifahamu, halafu siku ya tarehe 30 nenda kapiga kura yako ya ndio kuithibitisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muda unanisonga, unanivuta, unaniambia mpaka hapa nisiendelee. Ni mwana kindakindaki mwenzio Hafidh Ali nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Walosema hatuwezi na waje kututizama.